Akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribiwa mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi, kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka zaidi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, Sinodi Kigoma, Sinodi Kigoma, wengine kabaridi bado kanaupiga piga, kwa hiyo na akili zinapigwa baridi. Ukipigwa baridi kwa mwili na akili zikapigwa baridi, maana hata neno la Mungu litakuja kibaridi baridi. Ndugu zangu, kitabu kilichosomwa katika somo la kwanza kinaitwa Hekima ya Suleimani. Ni kati ya vitabu ambavyo vinazungumza maisha ya kila siku, vitabu vya hekima, kitabu cha Hekima ya Suleimani, kitabu cha Yoshua bin Sira, kitabu cha Methali, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Zaburi. Ni vitabu ambavyo ni vya kila siku, vya maisha kila siku, na hivyo havipingwi kwa mipaka ya kijiografia. Ni vya mwanadamu yeyote yule tu, vinamgusa kwa namna mbalimbali. Tumesikia kwamba usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, walionywa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amekuwa akijifunua kwa mwanadamu kwa namna mbalimbali, kama tunavyosoma katika kitabu ama tuseme waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, kwamba hapo zamani Mwenyezi Mungu alijifunua kwa watu kwa njia ya Kwa njia mbalimbali, kwa njia za wafalme, kwa njia za tawala mbalimbali. Lakini zama hizi Mwenyezi Mungu anajifunua kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ndiye ambaye tumeoneshwa kama chapa na ishara ya kufuata, ndio kivuli cha kufuata, ndio uhalisia wenyewe wa kufuata. Na kama tunamfuata Yesu Kristo na tumetumwa tumfuate Yesu Kristo, tunapaswa tufuate zile njia ambazo tulifundishwa tukaelekezwa tangu tulipopenda Ukristo na tangu tuliposema namkataa shetani na mambo yake yote. Hivi mnajua kwenda kwenye madhehebu mengine mengine huko unakuwa unafuata ushetani, yaani namkataa shetani na mambo yake yote. Leo masomo haya nimeyapenda kwa namna ya pekee, yaani nina furaha moyoni, nina mahaba makubwa na masomo haya, kwa sababu haya ndiyo yanayogusa kizazi hiki cha utandawazi, utandawizi na utandawazimu, kizazi cha roho mtaka vitu, roho mtaka vyote na roho mtaka fujo. Kwa haya masomo mimi ningekuwa nina liturujia yangu, ningekuwa nayasoma kila siku, ningekuwa na kanisa kangu, ningesema haya ndio tunasoma sasa kila siku. Lakini ningesema tu kwa sababu sisi Wakristo wa Katoliki tuna kalenda, masomo yanabadilika badilika. Haya masomo yanatugusa kizazi hiki cha utandawazi, utandawizi na utandawazimu, ambapo kwayo katika haya tunamkosa Roho Mtakatifu. Tunamkosa Roho Mtakatifu, tunafanya mambo yetu, na tukifanya mambo yetu Mungu hayupo. Sisi tunaimba tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Vizazi hivi havikumbuki, ni wale wazee kama mimi ndio wanakumbuka kumbuka. Kwa hiyo penye Mungu Kristo atajifunua, penye shetani, shetani ataendelea kutawala. Ndio maana nimesema sasa hivi zama hizi na imani Roho mtaka vitu, Roho mtaka vyote, Roho mtaka fujo. Ndio maana Padri Mroma hata kuja hapa anatangaza Injili ili apate pesa. Tunazihitaji na tungetamani tuzipate, lakini hatuuzi Injili, hatuuzi imani. Mkitupatia tutachukua, hatutakataa, tutasema asante na kesho mtupatie tena. Ila hatuko kuuza wala kunadi Injili. Na ndio maana utakapomkuta Padri Mroma yuko sokoni anatangaza Injili hapo kwenye majukwaa, mwambieni askofu kwamba padri wako akili nati zimeregea kidogo, nati zimeregea, kwa hiyo zinahitaji kwenda service zikabanwe kidogo. Wale madereva wanajua kutight zile trade zimeregea. Sasa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatuambia wazee wenu, maana yake wazee wenu waliofundishwa maisha, si maisha hiki kizazi hiki nilichosema cha utandawazi, utandawizi na utandawazimu, kizazi hiki cha mserereko kinachotaka mambo mepesi mepesi, kizazi kinachojiita kizazi cha kula bata, kizazi cha kubanjuka banjuka juu, kizazi cha kujilembalemba tu bila kutafuta vinavyoweza vikamlembesha kwa jasho lake na kwa bidii. Hicho ndio kizazi sasa kinaambiwa wazee wenu. Tunapata marejeo. Maisha yetu ni lazima yawe na vitu vinavyoitwa marejeo, reference, marejeo. Ukimwona mtu ni mwanamuziki, ana marejeo yake. Alimpenda mwanamuziki Michael Jackson, wako Jako, alimpenda nani mwanamuziki nani, Collins sijui nani, wale wanamuziki, ndio maana anakuwa mwanamuziki. Ukimwona mtu anapiga kinanda, kama ni kizazi hiki kidogo wanaochipukia, ujue hao wamewafahamu, wamewasikia kina Mgandu, wamewasikia kina Credo Mbogoye na wengine wengine ambao sitawataja wasininunie.
Atakaposema Father, sasa hukututaja, mbona hukunitaja mimi? La, siwezi kutaja wote mkamaliza, tamtaja siku nyingine. Kwa hiyo niseme maisha hata sisi ya utakatifu tunahitaji marejeo. Ndio maana tuna tu vitabu twa Walidi wa Sala, Mtakatifu Rita wa Kashia, ni wenyewe kama Rita wa Kashia, ni wenyewe kama Padre Pio Pietisi na wa Pietisi na Misali, niwe na moyo wa uchaji, ni wenyewe mtakatifu kama Teresia mtoto Yesu, ni wenyewe mtakatifu kama Mtakatifu Yosefu fanya kazi, kama somo wenu hapa Kimobwa, tufanye kazi kwa bidii. Ndio maana tunahitaji marejeo. Kwa hiyo ukiwa mwandishi wa vitabu pia unakuwa na marejeo, unasema wapo waandishi nguli duniani akina Shakespeare na wengine. Okay.